Hayawi hayawi sasa yamekuwa ni kuelekea mchezo wa Vipers FC ya nchini Uganda, ambapo watakuwa wakiwakaribisha Simba Sports Club kutoka Tanzania katika dimba la St Mary katika mji wa Katende kule nchini Uganda. Mchezo wa kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Vipers FC anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 1, Simba FC ikiwa na nafasi ya mwisho mkiani ikiwa na alama 0. Makala hii inakujuza juu ya waamuzi watakaosimamia mchezo wa kesho kuanzia fourth official, waamuzi wa pembeni na mwamuzi wa katikati. Kabla sijakwenda kukutajia na kwenda kukufahamisha juu ya mwamuzi huu, ni kukumbushe kwamba wewe ni mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, asante sana. Cha kufanya subscribe basi, kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limemteua raia wa Mozambique Celso Armindo Alvacao, raia huyu mwenye umri wa miaka 33, kusimamia mchezo wa kesho akisaidiana na wenzake Arsenio Marengula, raia wa Mozambique mwenye umri wa miaka 36, Teofilo Paulo Mungoi, raia wa Mozambique, pamoja na Simus Guambe ambaye atakuwa kama fourth official wa mchezo huu wa kesho. Kwa nini nimekujuza taarifa hii? Ni kwamba mchezo uliopita tuliona waamuzi wale kutoka Kameruni waliosimamia mchezo wa Simba pia waliweza kuperform kwa nafasi yao. Kwa mchezo huu wa kesho, ambapo kocha Celso Armando Alvacao akiwa na umri wa miaka 33 ana historia ya kuchezesha michezo mbalimbali, lakini rekodi yake kubwa inayovunjwa ni kwamba ameweza kusimamia michezo kati ya michezo 7 aliyosimamia, ameweza kutoa kadi zaidi ya 29 za njano. Na kwenda kukupeleka kwenye orodha kabla tujaenda ya kumfahamu vizuri mwamuzi huyu ni kwamba mchezo wake wa mwisho kuusimamia, aliweza kusimamia mchezo kati ya TP Mazembe dhidi ya Real Bamako ambao ni wapinzani wa Young Africans watakaokutana nao siku ya Jumapili, ambapo TP Mazembe aliibuka na ushindi wa bao 3-1, lakini alitoa kadi 2 za njano. Mchezo wa Niger dhidi ya Cameroon alitoa kadi 4 za njano ambapo Niger walishinda. Mchezo wa Ghana dhidi ya Sudan alikuwa kama fourth official. Mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain aliweza, mchezo wa kwanza ambao ulifanyika hapa nyumbani, aliweza kutoa kadi 3 za njano. Mchezo wa Sagrada Esperanca dhidi ya Sontor Lusul alitoa kadi 4 za njano. Angola dhidi ya Central Africa alitoa kadi 6 za njano. Zamalek dhidi ya Sagrada Esperanca alitoa kadi 5 za njano. Royal Leopard dhidi ya Al Ittihad alitoa kadi 5 za njano na nyekundu 1. ASEC Mimosas dhidi ya RS Berkane alikuwa kama fourth official. Nimekutajia tu kwa ufupi uweze kumfahamu mwamuzi huyu ambaye ni hakimu katika kesi ya kesho, ambapo Simba watakuwa wakimenyana vikali na Vipers ya pale nchini Uganda, wakiulizana maswali magumu, ni wapi ambapo wamekosea kwa msimu huu hadi kufikia hatua hii ya kuwa nafasi ya tatu na nafasi ya nne katika msimamo wa kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Raja Casablanca ndiye yupo pale kileleni akiwa na alama zake 6 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu wa ligi, akifuatiwa na Horoya FC ya nchini Guinea ikiwa na alama zake 4 katika michezo miwili ambayo tayari imekwisha kupigwa. Kaa hapa lakini tuandikie utabiri wako. Unaona mnyama Simba siku ya kesho anaweza kwenda kufanya maajabu yake pale Uganda? Kaa hapa na utuzidi kutuandikia maoni yako, lakini sisi tunachosema ni kwamba Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu vibariki vilabu vyote vya Tanzania viweze kufanya vizuri na kulamba mamilioni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.